Mimba? Mjomba wako ni wewe una jinsia mbili mpaka upate mimba?
Ndio maana namkwambia nashindwa kuelewa.
Mjomba, hizo ni swaga zako tu. Hutaki mimi niende mjini. Mimi shule nzima nimetangaza mimi naenda mjini. So unaniambiaje umepata mimba? Mjomba, ulivyofanya sio vizuri.
Uje unifuatie udongo na limao.
Mjomba, naomba sasa nikakuletea hizo pembe.
Shika hii 500. Kaletee pemba za 300 na limao ya 200, sawa?
Sawa.
Ah, Mtalikwa. Nikafikiria utachelewa.
Mjomba, ndimu nimekosa, nimepata hizi hapa.
Umepata pemba tu?
Mm.
Ah.
Tenki yako ya.
Vizuri. Ah.
Wewe mimi niko ndani.
Sawa Mtalikwa.
Kwanza kabisa naomba unisamehe sana, maana aliyekosea ni mdogo wangu. Kwa niaba yake ninakuomba umsamehe. Yule ni binadamu, kakukosea, lakini hakukosea yeye peke yake, wamekosea wote na mdogo wako, kwa sababu asingemkubalia asingepata hiyo mimba. Walikubaliana, ndio maana ikapatikana ile mimba. Kumbuka yule ni mdogo wangu wa pekee, ni mmoja tu ndo namtegemea, na hawezi kujifungua. Yule ni wa kiume, atakufa. Hivyo nakuomba uwe na utu hata kidogo.
Unasemaje wewe? Hivi huo utu unaozungumzia unaujua wewe? Eh? Unajua maana ya utu wewe kweli wewe? Hebu fikiria kwanza. Kama ningefuata sheria kama inavyosema juu ya mwanafunzi, mdogo wako ungekuwepo wapi saizi?
Jela.
Aha, unajua kama ungekuwepo jela? Eh? Sasa unakuja unaniambia utu utu. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri kabisa. Hapa kijijini kuna vijana wengi sana sana. Kwa nini hawajafanya kama yeye? Lakini yeye kwa sababu amejua ametoka huko mjini, amekuja hapa kurupu kurupu, amefika mdandia mdogo wangu. Alafu kingine, ninyi niliwaita hapa, mlikuja nikawapa sheria. Sikujalisha kwamba mdogo wangu anasoma au anafanya nini. Nikamwambia amuoe kwa gharama yoyote ambayo nitataka mimi. Tukakubaliana. Ila sasa alinyanyuka hapa, yeye akataka kuondoka kwa mjini kwa kutoroka. Ulitaka nibaki nafanya nini? Sitaki kusikia ujinga mimi. Sitaki kabisa.
Kaka, huo ni ujana.
Na wewe unajua kabisa ujana maji ya moto. Laiti kama angejua akikataa kitakachokuja kutokea ni hicho, asingefanya. Hebu naomba uinamie goti. Mtawakali Mwenyezi Mungu.
Ah, kumbe ina maana umekuja kunifundisha dini, si ndio? Umekuja huko kunifundisha dini hapa eh? Hebu nisikilize vizuri. Hivi yeye ni nani? Eh? Yeye ni nani? Alafu huko mjini alikotoka hajui sheria za wanafunzi. Hivi unajua upumbavu mimi siutaki kabisa. Leti kama singefanya aliyofanya, leo hii tungefikia hapa mimi na wewe. Hebu naomba ondoke.
Kaka, naomba unihurumie mimi. Sasa hivi nina aibu kubwa sana mtaani. Sina haki hata ya kutembea, najisikia vibaya. Kila nakopita mimi nanyoshewa vidole. Kakufanyia makosa, lakini kumbuka yule ni binadamu tu. Eh? Yule sio malaika wala sio Mungu yule. Eh? Kukosea sisi tumeumbiwa binadamu, kukosa kukoseana, kutakiana msamaha, kusameheana, ndio binadamu kaka.
Hebu naomba ondoke. Wewe unajua binadamu. Naomba ondoke. Ondoka bwana.
Kaka, naomba.
Hebu ondoka bwana. Naomba uondoke.
Nakuomba.
Hebu ondoka bwana. Sitaki kusikia ujinga ujinga hapa. Ala. Acha ajifungua asijifungua atajua yeye mwenyewe. Sitaki kusikia pumba pumba mimi. Tena usije ukarudi hapa. Sio kuja na. Sitaki kusikia. Sitaki kabisa. Shenzi mimi. Sitaki. Mimi mwenyewe natumia gharama kumsomesha mdogo wangu. Mbona mkujali hilo? Sitaki kusikia huyu. Nataka hapa sitaki. Sitaki. Ala. Binadamu, wewe unajua binadamu wewe. Wewe unajua binadamu wewe. Mimi nifanya ubinadamu. Nimeufanya sana ubinadamu. Kukuambia umwambie mdogo wako amuoe ni ubinadamu ambao niufanya. Lakini wewe ulijiona mjanja, si mkashauriana ukamwambia ili atoroke aende mjini. Hey. Kichuma kingine hiki. Sitaki kuona upuzi upuzi mimi kwa nyumba yangu mimi.
Kaka, umenitia ubaya na wanakijiji. Mpaka muda huu hata sijui hatima yako ni nini. Mara nimeenda kumwambia hajanielewa hata kidogo. Sasa mimi nitakusaidiaje kaka? Nitakusaidiaje? Hivi kwa nini kaka umeamua kufanya hivi? Kwa nini kaka? Kwa nini umenivua nguo dada yako? Umenivua nguo mimi, umenivisha gunia mimi. Sioni mbele. Kaka, natembea mimi kama nimejinyea kakaangu. Kila mtu ananinyosha mikono mimi. Kaka, kakaangu, tuko wawili tu kaka. Aibu gani umenitia mimi? Natamani hata nikufiche ndani mimi kaka. Kakaangu, mimba utazaaje sasa? Utazaaje kakaangu? Hiki ni kifo, tabaki na nani mimi? Tabaki na nani?
Kaka, ni bora hata ungeacha tabia zako mbaya kakaangu, basi bora hata usingerudi ukabaki huko ulikokuwa. Najuta, nilijua umekuja kunitoa shombo, kumbe umekuja kuniletea aibu kubwa kakaangu. Kweli historia ya mimba ndo kwanza naanza kusikiliza kwako kweli kakaangu.
Pepesa macho.
Aibu nitaiweka wapi mimi? Nitaiweka wapi aibu yangu mimi? Imeshakuwa shida, natamani hata nihame mimi. E Mungu, e Mungu, naomba msaada wako Baba, peke yangu siwezi mimi, siwezi, siwezi.
Ni bora kujiua kuliko kukaa na aibu hii.
Kwa nini hautaki kukubaliana na matokeo yaliyopo kwa sasa? Kwani unadhani kujiua ndio kutatua tatizo? Alafu kabla hujaamua kuchukua uamuzi huo, ulifikiri dada yako atabaki katika hatua gani?
Ni bora kufa kuliko kuishi na hii aibu. Na thamani gani kwako?
Naomba uvumilie mpenzi wangu, yataisha tu, zimebakia siku chache mno.
Hivi ungekuwa mpenzi wangu, ungekubali nikae katika hali hii? Ungekubali? Hebu nipe kisu mimi nijiue.
Achia, sikupi hichi kisu na nimekwambia naomba uvumilie, zimebakia siku ndogo mno. Wifi, najua wewe ni mtu mwelewa ambaye unaweza ukakaa na kaka na ukazungumza naye mpaka akakuelewa kuhusu swala langu. Mi kama shule nimemaliza wifi yangu.
Alafu wifi yangu, kuzungumza na kakaako ilo wala sio tatizo kwa upande wangu, lakini shida inakuja kwa huyo kakaako. Unahisi hata nikizungumza naye atanielewa kweli? Maana unamfahamu fika kakaako sio mtu wa kuelewa vitu kirahisi. Yaani yeye huwa akitaka jambo lake basi mpaka aliwe lifanikiwe, lifike sehemu ambayo yeye ametaka, hapo ndo atakapoacha. Lakini hata hivyo nisikuvunje moyo wifi yangu, nitajaribu kuzungumza naye japo Sina uhakika sana kama atanielewa. Alafu nirudi kwa upande wako. Hakikisha unakuwa makini sana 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 wifi yangu, kwa sababu matokeo yanaweza akatoka alafu ukawa umefaulu, itakuwaje sasa?
Kwa hapo wifi yangu itajulikana hapo hapo. Maana mimi kama shule nitakuwa nimeshamaliza. Alafu hauoni kama kijana watu wanavyoteseka.
Namuona wifi yangu, lakini ndo hivyo, mwisho wa siku hapa mwamuzi wa mwisho ni kaka yako. Ndo tuombe tu Mungu, hata nikizungumza naye basi maneno yangu yakamuingie na anielewe.
Sawa wifi yangu, tashukuru kwa hilo.
Haya, nenda ukaendelee na usafi ndani.
Dada, wifi,
Abe wifi.
Mimi nimekuja hapa leo kwa niaba moja tu.